Tuongelee tu hayo tu mawili.
Haya, haya. Asante sana, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa pole kwa wafiwa wa wapendwa wetu, lakini na wale wote ambao wameguswa na janga hili ambapo tumepoteza maisha ya Watanzania 19, kutoa pole zetu za dhati kwa niaba ya sekta ya usafiri wa anga. Lakini pia vile vile nichukue nafasi hii kuwatoa wasiwasi wa Tanzania juu ya swala zima la uwanja wa ndege wa Bukoba, ambapo kwa kipindi tangu ajali imetokea kumekuwa na wasiwasi kwamba inawezekana uwanja wa ndege ule sio salama na ikiwezekana ufungwe. Niseme tu kwamba uwanja wa ndege wa Bukoba uko salama. Uwanja wa ndege wa Bukoba una urefu wa kilomita 1.5 na uwezo wake ni kuhudumia ndege zenye uzito unaofikia tani 29. Kwa hiyo ndege ambayo ilipata ajali ya Precision Air kwa maana ya ATR ina uzito wa tani 18.5. Kwa hiyo iko ndani ya uwezo wa uwanja, na kwa ndege ile pale ili iweze kutua inahitaji urefu wa mita 964, kilomita 1 kupungua, lakini ili iweze kupaa na kuondoka salama inahitaji urefu wa kilomita 1.1. Kwa hiyo kwa urefu wa mita 1.5 tulionao unatosha kwa operesheni ya ndege hizo, ni hiyo ya ATR, lakini pamoja na Q400 ambayo inatumiwa na Air Tanzania. Lakini ilikuwa ni muhimu leo niseme kwamba uwanja wa ndege wa Bukoba ni miongoni mwa viwanja vikongwe tulivyonavyo nchini. Umejengwa mwaka 1940, lakini niliona ni muhimu kutoa takwimu kwamba shirika la ndege la Precision limeanza kwenda Bukoba mwaka 1992 wakitumia equipment wakati ule Cessna 207. Lakini mwaka 1996 kwa kadri idadi ya abiria ilivyokuwa inaongezeka wakabadilisha wakaanza kutumia Cessna 402B ambayo inabeba abiria 8, lakini na Cessna 404 inayobeba abiria 11. Kwa hiyo walikuwa wanabadilisha kulingana na mahitaji ya siku husika. Lakini mwaka 1998 wakaanza kwenda na equipment inajulikana kama LET 410 ambayo ni equipment ambayo inabeba watu 19. Kwa hiyo kuanzia mwaka huo 1998 wamekuwa wakienda na LET 410. Halafu kuanzia mwaka 2008 ndo wameanza kwenda na aina hii ya ndege ambayo wanakwenda nayo sasa hivi ambayo ni ATR 42. Kwa hiyo tukichukua mwaka 2008 mpaka mwaka huu 2022 kwa ndege hii wana uzoefu wa miaka 14. Na tukichukua kwa ndege kwa mfano kama ya LET 410 mwaka 98 ni miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo wanaifahamu hiyo njia na wanaufahamu uwanja. Lakini nikazungumza pia Air Tanzania ameanza kwenda Bukoba mwaka 1980 akitumia ndege ya Twin Otter ambayo inabeba abiria 19. Na ameendelea kwenda hivyo kuanzia mwaka 1980 mpaka mwaka 1995 zilipouzwa zile ndege. Wamekwenda Bukoba muda wote na operesheni zote zimekuwa salama. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili lililotokea kwa kusema kweli ni bahati mbaya sana na limetushtua wengi, na ni tukio ambalo halijawahi kutokea muda mrefu kwa ndege kubwa ya abiria kuweza kuanguka. Kwa hiyo sisi kwenye usafiri wa anga, ajali za namna hii zinapotokea ni somo. Tumeingia kazini kuanzia pale tu tulipopata taarifa na kuweza kutafakari na kufanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuja na mikakati mizuri ya kwenda mbele. Hapa ninapozungumza, shirika la ndege la Air Tanzania leo hii limekwenda Bukoba, na siku ya Ijumaa Precision Air anaanza kwenda Bukoba, na hivi ninavyozungumza ndege hiyo tayari imeshajaa, tunasema full booked. Kwa hiyo tuondoe hizi hofu, Uwanja ni salama, lakini tutaendelea kuangalia mikakati ambayo tutaifanya ili kuboresha usalama zaidi. Lakini nizungumzie swala la uchunguzi wa ajali. Uchunguzi wa ajali unafanywa na kitengo cha uchunguzi wa ajali ambapo kiko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, na tunakiweka kule ili kiwe huru kufanya uchunguzi wake, kwa sababu yoyote yule anaweza kuwa amechangia katika utokeaji wa ajali ile. Kwa hiyo watafanya kazi yao hizo huru, na wakishamaliza tutapata hizo taarifa. Taarifa ya awali walishaitoa ambayo tunafahamu walijikita zaidi kwenye kuzungumza tu hali ya hewa iliyokuwepo pale siku ile kwenye uwanja, idadi ya abiria waliokuwepo kwenye ndege, na sasa wanaendelea na uchunguzi wao. Kwa hiyo ndani ya siku 14 wanatakiwa watoe sasa taarifa rasmi ya awali. Baada ya taarifa hiyo ya rasmi ya awali, ndani ya siku 30 sheria inawataka sasa watoe ile taarifa ya kina. Lakini taarifa ile ambayo ni conclusive kwa mujibu wa sheria inatakiwa iwe imeshakamilika ndani ya miezi 12. Kwa hiyo yote inaweza kuwahi au inaweza kulingana na nature ya uchunguzi utakavyokuwa unaendelea. Kwa hiyo kama Watanzania tutulie, tuwe watulivu na tujiepushe na kutoa maneno au klipu au messages zozote ambazo zitaingiliana na uchunguzi, kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumesaini mkataba wa Chicago wa mwaka 1944. Tunatakiwa kuonekana kwamba tunatekeleza masharti ya kimataifa na kuacha taasisi ya uchunguzi wa ajali ifanye kazi yake huru. Kuna klipu niliona imetengenezwa inazunguka kwenye mitandao ikijaribu kusimulate ndege ile ya Precision Air, wameweka na ile nembo ya Precision Air kwamba hivyo ndio hali ilivyokuwa. Hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria, tunakiuka sheria, tunakiuka mikataba ya kimataifa. Tuwe watulivu, tuache kutunga tunga hivi vitu ambavyo vinaweza kutuletea matatizo. Tuache wachunguzi wafanye kazi yao, na nirudie tu kusema kwamba lile halitoki kwenye data zozote za mamlaka ya usafiri wa anga au rada zozote zile duniani, bali ni mtu alitengeneza hiyo grafiki na kujaribu kupotosha umma kwamba vile ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo na niwaase sana Watanzania na kuwasihi tuendelee kuwa watulivu, lakini na kuendelea kutoa pole, lakini na pongezi kwa wavuvi na wadau wote wa Ziwa Victoria ambao wamefanya kazi kubwa katika kusaidia uokoaji, lakini kuipongeza mamlaka ya viwanja vya ndege kupitia maofisa wake ambao pia walikuwepo eneo la tukio na walifanya kazi nzuri, lakini na kuwapongeza jeshi letu la zimamoto na uokoaji ambao nao walikuwepo eneo la tukio na walifanya kazi kubwa sana katika kusaidia uokoaji. Asante sana.